Hivi ni kweli?
Jacqueline Wolper Masawe ni star wa filamu hapa nchini Tanzania, mwanamitindo, mfanyabiashara na mjasiriamali ambaye alijikita kwenye soko la bongo hapa nchini kupitia tasnia ya filamu. Kutokana na aina ya uigizaji na jinsi alivyokuwa anavaa husika kwenye sini zake, alikuwa anafanya poa sana na watu wamemjua Jacqueline Wolper kupitia movie.
Unanionea. Please. Babe.
Ni muda mrefu sana hatujamwona Jacqueline Wolper ameandaa movie yake mwenyewe, watu wanamuongelea ametoa chupa kali la movie, hamna hiyo. Hatujai kusikia pia ameandaa series yake mwenyewe akaisimamia kama tunavyoona Bongo Dar es Salaam ya Dude. Hatuoni hizo. Tulitegemea utapeleka sana mbali tasnia ya Bongo Movie, lakini hatuoni hizo harakati tena. Inakuwaje bidada?
Watanzania wanasubiri kuona kazi zake, wanampenda sana. Kama mimi ni mmoja fans wake, namkubali sana, napenda movie zake na nini. Kwa ajitahidi awe anaachia movie kadri ya muda unavyoenda, kwa sababu soko sasa hivi dunia iko faster zaidi.
Na huwezi jua labda anauza nguo, ni mradi aongeze labda uchumi wake, mradi atoe movie ambayo inaweza ikashika watu wengi.
Kwa muda mrefu sijaangalia movie. Movie yake kwa kukumbuka kwa labda nikwambie movie ambayo ninaipenda ya kwake siwezi kuisahau. Hata kama ni ya muda mrefu, alicheza sana vizuri filamu ya Candy. Ya, ni ya muda mrefu lakini kwangu mimi naikubali, yani alivaa husika vizuri sana.
All boy fresh, hata akikaa kimya nini miaka nini asitoe movie si fresh.
Fresh, si huwezi jua ana kitu gani amekiandaa ambacho kinakuja, kwa sababu kila kitu mambo wanasema mambo mazuri hayahitaji haraka.
Huwezi kufanya vitu vile kwa wakati mmoja. Kumbuka everything need cost. Movie inahitaji cost, designing inahitaji cost. Kwa hiyo a lot of time anakuwa lazima awe anachakarika kinamna yake bro.
Unajua kitu kimoja ngoja nikwambie bro, inategemea unaangalia sehemu gani ambayo inalipa. Sawa, using'ang'anie tu kwenye movie. Bora uje huku sehemu ambayo ina hela. Pia movie ingekuwa ina hela pia tungemuona. Ukiona hivyo hii sehemu inamlipa. Sawa, kama vile vile unajua kwenye msemo wako using'ang'anie. Ya, kwa hiyo hajang'ang'ania kule, yuko huku. Fresh, ukiona hivyo panamlipa, anapata kidogo riziki, safi tu.
People they need something kutoka kwake. Lakini sasa ukisema kwamba uangalie labda maslahi yako au uangalie katika kundi la watu wachache, hapana. Sio kila mtu ana uwezo wa kununua nguo, lakini kila mtu ana uwezo wa kuangalia movie.
Hiyo nimeipenda. Sio kila mtu
anaweza kununua nguo na akavaa akapendeza, lakini kila mtu ana uwezo wa kuangalia movie akakaa akaelewa. Usipoangalia season ya movie ya Kikorea huko utakaa utaangalia tu movie za kibongo kuangalia utamaduni wako.
Wemasepetu ana app yake na bado inaendelea kufanya kazi. Jacqueline Wolper pia ulikuwa na app yako ambayo ilikuwa inaitwa Wolper Stylish. Sasa hivi hatuelewi ile app imeishia wapi, umeshindwa kuiendesha au inakuwaje? Kila kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji tulikuwa tunaingia Wolper Stylish. Hivi ni kweli ile Wolper Stylish app imepotelea kwenye mazingira ambayo hayajulikani? Tunajua Jacqueline Wolper na duka lake linaitwa Wolper Stylish. Katika duka lake kuna kitu ambacho Harmonize aliweza kumuongezea. Hivi ni kweli Harmonize alimuongezea pesa kwenye biashara yake kama $3,000 akanunua mashine? Konde Boy $3,000. Sasa hivi anaendelea kupiga mishe zake fresh na nguo zake tunaziona tunazifurahia.
Fashion ni kitu ambacho kipo wide. Kwa hiyo unapoongelea fashion, wewe unaweza ukaona kwamba nguo fulani ni kama pazia haifai, lakini kwa mtu mwingine akaona ndio iko trending. Unaona? Kwa hiyo unaweza kusema kwa swala la fashion ni mtazamo wa mtu, mtu mwenyewe anapenda nini. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu mwingine hapendi yale mavazi ya kubana, uwezo ukamforce apende. Mwingine hapendi nguo za kuachia achia, uwezo ukamforce apende. Kwa hiyo ni kwa mtazamo wa watu, lakini kwa upande wangu mimi kwa kweli namkubali. Nguo anatisha.
Kila mtu na interest yake. Hiyo design ya nguo ni hivyo, zipo hivyo kubwa. Na ukiangalia kuna watu wengine pia wanazipenda, lakini kuna wengine unakuta ana interest. Kwa hiyo ndio maana labda wanasema hivyo. Lakini kwa anayependa anaona tu ni sawa kawaida.
Yaani mimi kusema mimi kama fan wako napenda jinsi ulivyo, napenda your fashion and you should do the best zaidi ya hivyo.
Yaani yule dada yangu badala utulie na Robert handsome boy yuko kule.
Unahangaika na waume za watu wa kazi gani?
Bwana mimi nitamwamini bana.
Mapenzi yanaumiza na mapenzi yanafurahisha. Unajua kabisa niko na mtoto fulani, lakini da ananiumiza sana, afu mimi namzimia sana. Hivi ni kweli Jacqueline Wolper ameshakuwa kwenye mahusiano na wanaume wengi, tunaweza kusema, na mmoja kati ya star ambaye alikuwa na date naye ni Harmonize, na penzi lao lilidumu kwa muda mrefu kidogo, wakabwagana, kila mtu akachukua za kwake, kila mtu akawa anafanya ya kwake. Baada ya hapo tena kaa tena na mtu mwingine na wengine na wengine. Hivi ni kweli mahusiano yanamsumbua sana Jacqueline Wolper? Ana mtu ambaye yupo naye serious kwenye mahusiano yake mpaka leo. Hivi ni kweli au bidada ameamua kutuficha kwa sababu alisema hatokaa tena amposti mpenzi wake Instagram? Kwa hiyo mashabiki, tegemeeni kutokumwona mpenzi wa Jacqueline Wolper tena akiwa amemposti Instagram.
Mi naona kama yeye anasumbuliwa na mahusiano kwa sababu gani? Anashindwa kukaa na kustick. Yani
Hamna kitu kama hicho. Unajua sometimes watu wanatakiwa tu wajifunze jinsi ya kuwa na mtazamo chanya. Pengine unaweza ukawa uko kwenye mahusiano na mtu mwanzoni ukahisi kwamba ndo perfect match, lakini mnavyozidi kwenda ukagundua kwamba kumbe ulikosea. Kwa hiyo yeye labda kutokuwa stable kwenye mahusiano, pengine bado hajapata mtu ambaye ni perfect match, na hiyo ni kitu ambacho yeye kama yeye ni maamuzi yake. Itakapofikia hatua akapata mtu ambaye kweli ana fit for her, basi ataendelea. Kwa hiyo that's her life.
hivi unaweza kukuta ameacha kutoa movie, labda usikute mahusiano tu ameharibu huko na mume wake, kwa anakuwa anashindwa kutoa movie. Kwa vitu kama hivi hapa vinaweza vikapelekea nayo ikawa reason moja wapo kwa nini yeye hatoi movie. Labda mahusiano yanamsumbua, ana mtu wa karibu wa kumsaidia, wa kumuongoza. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo hapo vinakuwa
Una hata Zari the Boss Lady ni mtu mkubwa, ana pesa zake, lakini mpaka leo nani ana age imeenda, lakini ana mahusiano ya kueleweka.
Kama superstar wa kike hawezi kuwa na mtu mmoja katulia. Unaweza kukuta hapa yupo naye huyu hapa ambao tunamjua, lakini ana watu wengine au kawapanga ambao anaweka mjini. Kwa hiyo hatuwezi kujua kitu gani anasababisha kuwa hivyo.
Mjomba, ni mapenzi ya mtu unajua. Unajua unavyokuwa na mtu sawa, kwa wakati huo uliokuwa naye. Sawa, si wengine wa nje tunaweza tukaona tuko ni poa, lakini ndani hatuwezi jua yuko vipi, sawa. Unaweza kuona dada jamaa yuko fresh handsome boy yuko vizuri na yule dada wameendana wako poa, lakini ndani kumbe mchizi hayuko poa. Demu aliziki. Sawa, au mchizi anachiti sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo huwezi kuvingilia sana kiundani. Kwa hiyo naye ana haki yake ya kubadilisha pia, kama jamaa anazingua anabadilika.
Sasa kupata mwanaume sahihi sio kwa jamii nzima ifanye ifahamu. Unaweza leo jamii ikafahamu kwa na huyu, kesho kwa na huyu, hivi hata wazazi wake wanamfikiria nini? Sio kitu kizuri.
Kwa hiyo unamwambia nini kuhusiana na hilo swala? Shauri kitu.
Mimi ninachomshauri cha kwanza awe anajiheshimu na kujipenda yeye mwenyewe. Alafu pili atambue kama yeye ni kioo cha jamii. Ina maana kama yeye kioo cha jamii, ina maana hata sisi tunamwangalia. The way jinsi anavyofanya tunacho kitu tunachoita kwamba kuto kutulia na mwanaume mmoja au kutojielewa kukaa na mwanaume mmoja mwenye kumpenda, mwenye kumthamini. Ina maana hata kioo cha jamii yeye tunavyomwangalia, ina maana huko anafanya nini? Anapoteshwa.
Ya kusema wachane na kila mtu, utakuwa tunapoteza muda na utajipatia magonjwa na vitu kama hizo. So kitu cha muhimu kwangu mimi ni kustick na mwanaume mmoja. Kuna ugomvi, quarrels hapa na pale zitatokea, lakini sidhani kama itakuwa ni kitu kizuri kuamua kutoka na wanaume wengi tofauti tofauti. Unajihatarisha pia afya yako na hata pia inakuwa sio kioo kizuri cha jamii kwa sababu watu wengi wanakuangalia nyuma yako. Kwa hiyo ni kizuri ukastick na mwanaume mmoja.
Cha muhimu ni kutafuta mtu sahihi, akakaa naye akatulia, kuacha mambo haya ya show off. Mtu tafuta mtu, unajua sana sana hii kwa make wasanii wengi wanataka kwa na wasanii wenzao, sina ile ambao wataonekana mitandao. Sasa cha muhimu ni kutafuta tu mtu sahihi, ukakaa naye mkatulia, kawezekana hata mkafunga ndoa, mkaendeleza maisha.
Atafute tu mtu mmoja ambaye ni mwaminifu, ambaye atayempenda wakapendana kwa kifupi. Basi watulie tu wafanye maisha bro.
Advice tu angefanya maamuzi labda aolewe, ameke family, yani awe na familia ili hata akija kufa mwanaje kuendeleza jina lake. Sababu ukifuatilia Man of Stars, yani ana plan kwamba yeye akifa aache kitu ambacho kitakuja kufanya yeye bado aendelea kukumbukwa kwenye dunia au kwenye jamii yake aliyokuwa anaishi. Ndio maana ukifuatilia, yani ndio unaambiwa sehemu unayoishi, yani ishi na tafuta kitu ambacho kitafanya wewe popote unapoishi, tafuta kitu ambacho kitafanya wewe ukumbukwe kwa muda wote na saa yote vile.
Kweli mdogo wako ndo anajiona nani kwani? Kwa nini ananipita mimi kama mti bila kunisalimia?
Achana naye bana, atakuwa hajaamka vizuri leo.
No, sio hajaamka vizuri. Mimi ni wifi yake, natakiwa aniheshimu. Ananipitaje kama mti bila kunisalimia?
Kwanza Ali sio topic hapa. Tuzungumze yetu.
Okay. I'm sorry.
Hivi ni kweli kabla ya kuwa mwigizaji Jacqueline Wolper alikuwa anauza sabuni na dawa za mswaki? Kashasambaza sana Kariakoo, Posta, na walikuwa wanamuita dada sabuni. Baada ya hapo alifungua saluni yake ya kike, akapiga piga mpunga nini na nini, akafungua stationery yake, anatoa photocopy, anauza madaftari na vitu vingine. Ila baada ya hapo sasa ndo akaja akajikita kwenye tasnia ya movie hapa nchini na akajulikana na akafanya vizuri sana. Hivi ni kweli mpaka leo Jacqueline Wolper hajawahi kubeba tuzo yoyote toka aanze kuigiza movie hapa Bongo?
Hapo sidhani, labda maybe.
Sijawahi, sijui.
Hapana, sijawahi kuona.
Kiukweli sijafuatilia sana, lakini sidhani kama amechukua tuzo.
Kuona hata amejitangaza sehemu.
Hapana, hapana, kama mimi sijaiona.
Hivi dada yetu Jacqueline Wolper ushawahi kuchukua tuzo kweli?
Hivi Jackie, ushawahi kubeba tuzo kweli? Jacqueline Wolper, hivi ushabeba tuzo? Maana sijui, I'm not updated. Yaani kusicha sijui kabisa.
Hivi ni kweli Jacqueline Wolper ni mwigizaji bora wa kike au inakuwaje? Au amembania tu tuzo hataki kumpa? Mimi nataka unidondoshee comment yako uniambie. Hebu search Google. Jacqueline Wolper toka aanze kuigiza, je, kubeba tuzo mwigizaji bora wa kike, mwigizaji bora chipkizi? Hivi ni kweli? Mimi naitwa Sanya. Endelea kuenjoy ndani ya Wasafi TV, Chuma TZ, videographer. Huwezi kuheshimika kama muda wako ulishapita. Hakikisha unatumia nafasi ambayo umeipata sasa hivi ili kupe heshima na uzidi kuheshimika. Hivi una akili wewe?
Uniangalie vizuri, uniangalie, mimi sio type yako, wewe type yako akina Ndindindi.
Msubiri kwanza.
Yaani wewe katika vijidudu, yaani wewe ndio ule mdudu wa mwisho kabisa sisimizi.
Wewe Liza, mbona maneno hivyo?
Tena wewe ni house girl tu ndani.
Na kuheshimu na sije kuvunjia heshima hata siku moja. Nendeni, tutaongea baadaye.
Mr. Kiongozi anampenda sana Teddy.
Na akili yangu ikikaa vibaya nakwambia, namchinja, namchemsha, tunapika supu na kunywa na wewe unakunywa. Unafikiri mimi nafurahi kuitwa kubwa jinga humu ndani?
Utakaozekea hapa.
Ni king'ang'anizi.
Na kuuliza wewe mzima wa akili?
Bosi, mimi sihusiki na chochote.
Eh? Nitakuja kupiga mabao humu mmoja mmoja.
Lakini sasa ninachokuomba, mkubali Mr. Kiongozi. Nimkubalie?
Hivi ni kweli?